Kutoka huko jijini Nairobi nchini Kenya, kuna taarifa zinasema kwamba Mahakama Kuu ya nchi hiyo yabatilisha mabadiliko ya katiba. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba Mahakama ya Juu huko nchini Kenya imetangaza kuwa mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu ni kinyume cha sheria. Hata hivyo, mahakama imeweka wazi kuwa bunge linaweza kuwasilisha tena mapendekezo hayo itakapothibitika kuwa Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na ushawishi katika mapendekezo hayo. Imeelezwa kuwa marekebisho hayo yangepanua mamlaka na kuongeza idadi ya viti vya ubunge toka 290 hadi 360 na yangekuwa mabadiliko makubwa kabisa kwenye mfumo wa kisiasa huko nchini Kenya. Kwa takribani miaka miwili au mitatu iliyopita, kumekuwa kuna sekeseke la mabadiliko ya katiba ya nchi ya Kenya, hali ambayo imepelekea kuwa wanasiasa kupigana vikumbo mara kwa mara juu ya mwenendo wa siasa wa nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ifaavyo. Hii ni NiaMedia.